Tolbaga Nywele Sauce. Mi ndio Prime Minister Bunge la Mwananchi Kenya mzima. Kwa hivyo ile kitu nimesema hapa, hii ndio maoni ya Wakenya na hakuna mtu mwingine anajua kuniliko. Juu hata Raila Amolo Odinga akitaka kutangaza maandamano lazima ni consult. Kwa hivyo ukitegea Raila Amolo Odinga tangaze maandamano na Tolbaga Nywele Sauce anaongea hapa hutaki kusikia, basi we ni Mkongo, we ni Mganda, we ni Mluya Busia, we si Mkenya. Natangaza siku ya maandamano.
Mr. Speaker,
Tafadhali, tafadhali natangaza siku ya maandamano. Kila mtu atege masikio asikie maandamano ni lini. Raundi hii na nitangaze ni ya nini, maandamano ni lini na ni ya nini. Mimi ndio msemaji ya wanabunge Kenya mzima. Kwa hivyo ile hujasikia kwangu hautawahi sikia. Oh.
Uko na nini wewe?
Nataka niulize mheshimiwa kwa floor.
Usonga karibu.
Anatuambia walio wa Busia si wa Kenya. Na sisi ni wa Kenya.
Wenye wako kwa boda wanakuanga kwa no man's land, hawa si wa Kenya.
We are Kenyans bwana.
Okay, no man's land si wa Kenya. Sasa wacha nimalizie. Sasa nataka kutangaza maandamano ni lini na ni kwa nini tunaenda kuifanya na inafanyika saa ngapi. Maandamano ya raundi hii, usiongoje Raila Amolo Odinga kutangazia maandamano. Maandamano ya raundi hii ni njaa zako. Venye utasikia njaa ikikugonga sana, ndio itakutoa ikupeleke maandamano. Raundi hakuna Raila ya kutangaza maandamano. Raundi hii wewe ukisikia njaa sana, wewe tukupatange tu kwa barabara ukiendelea. Tukupate hapo mbele. Na raundi hii tungependa sana watu wenye wanafaa kuanza maandamano ni kabila gani na gani? Raundi hii Wakikuyu ndio wangeanza maandamano. Na nimeona msichana wa Ruto pia ameamua kutoa baba yake kwa mamlaka, kwa sababu amesema kitu ya kwanza Wakenya waanze kudonate nini? Kudonate damu. Hizo damu zinapelekwa kwa hospitali zenye ziko Mount Kenya. Na damu za Nyanza, watu wa Nyanza kama mko hapa na mnanisikia, mtoe damu kwa wingi, mpeleke Mount Kenya. Wakikuyu wadungwe hiyo damu, hao pia wakuwe na maandamano. Mnasema mtaki kutoa damu, kwani mnataka kutoa Ruto lini? Ruto ilikuwa inafaa atoke kwa kiti leo, na kama hajatoka leo, basi wacheni tumtoe kesho. Na venye tutamtoa, kitu ya kwanza, Chelin Ruto amechoka na William Samoei Ruto. Amesema Wakenya, Wajaluo na Waluya wa donate damu, damu yetu idunge Wakikuyu, Wakikuyu pia wakuwe na hiyo damu ya maandamano ya kurusha mawe. Na kitu moja ndiyo Chelin Ruto ametudanganya nayo, anatuambia ati sisi tu donate damu na baba yake ashatuua njaa. Sasa sijui hii damu nikitoa, chakula ya kurudisha hii damu nitatoa wapi? Swali ya pili, Chelin Ruto ameolewa juzi na mwenye alikuwa amemuoa anaitwa nani? Bobi Wine ndiye amemuoa, na alikuwa anatakikana Mr. Kimbikimbi ndiye alikuwa anamtaka. Je, kama wewe uko na huruma kweli, huyo Bobi Wine umejua umempea pesa ya baba yako yote, amekula amenona. Kwanza yeye tuambie ametoa damu jagi ngapi? Alafu uende kwa Mr. Kimbikimbi mwenye alikuwa boyfriend yako, pia utuambie ametoa damu mkebe ngapi, ndio ukuje kwa maasla. Sisi hatuna damu ya kutolea Chelin Ruto kwa sababu baba yako alitudanganya ati bottom up. Bottom ikakuja ikapinduka, bottom saini, bottom chini. Sahii ukienda Mount Kenya, sisi kama Wakikuyu tunajua Ndindi Nyoro tosha. Kwa hivyo tunaambia Wakenya, nyinyi kama uko na damu unasikia hujaanguka, wewe enda toa damu, Wakikuyu wadungwe hiyo damu ndio wafanye nini, wakuwe na hiyo damu ya kurusha mawe. Na kwa wale mapastors wakubwa wakubwa Kenya, watu kama ukina Ezekiel, watu kama ukina Ng'ang'a, sijui nyinyi pia mnafanya kazi gani? Kwa sababu nyinyi pia inafaa msaidiane na Raila Amolo Odinga kwa hii msafara. Mtu kama Ezekiel inafaa uende ujenge kanisa yako huko Mount Kenya, ndio uombee hao watu, uwaweke hizo nguvu za Mungu, au pia waone mwangaza, waanze kuenda maandamano. Hii Kenya kama kuna watu wa kuenda maandamano, nafaa Kikuyu wakuwe mbele. Kabila ya pili nafaa ifuate wa Kikuyu ni Wakalenjin. Kabila ya tatu unafaa ifuate Wakalenjin nini? Wakalenjin ni hao nini? Wa Sudanese.
Hao watu wamejaa Kenya na hakuna kazi wanafanya. Wewe umewahi kutana na Msudanese kwa mjengo? Hao watu walikuja Kenya kutusaidia nini? Sisi tunajua ukienda hizi countries za majuu, umejua Msudanese akiwa hapa Kenya anasema ako ng'ambo. Si ni ukweli? Mganda akiwa Kenya anasema ako ng'ambo. Mtz akiwa Kenya anasema ako ng'ambo. Wakongo wako ng'ambo. Wako ng'ambo na wako Jacaranda na jaga ya kahawa. Mtu wako ng'ambo. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wenye wanafaa kuenda maandamano ni Wasudanese. Wasudanese sisi tumezoea hizi countries zingine na Wakongo.
Na Wakongo na wa Rwanda
Hizi countries zingine ukienda utapata maforeigners wakimbizi ndio wanafanya kazi ya mjengo. Hapa Kenya wakimbizi wamekaa kwa nyumba nini?
wanauza wanataka pesa ile rahisi rahisi
Wasomali wamekaa kwa nyumba. Wao watu wanafinya tu laptop kwa nyumba, sijui wanatoa pesa wapi, sijui wamefuka majini. Hati
na mashaputa,
Wakenya wenyewe ndio wanaenda mjengo. Ukienda mahali kama South Sudan, hao watu wametoroka wamekuja hapa Kenya, na sisi tunatoka huku tunaenda mjengo kwao, na huko tunalipwa na dola.
na huko pia amekuwekea condition, amekuwekea condition huko kali, hata yana nguvu
Sasa sijui hii Kenya, na huko pia umewekea condition, unakoroga mchanga na bunduki iko kwa matako yako. Kwa hivyo sisi tunaomba Mr.
hata ya kushika kijiko ya kuchota ubao.
William Samoei Ruto, sasa hii tumeona renovation inafanywa huko nini State House. Tafadhali, tafadhali Mr. William Samoei Ruto, kuja Jacaranda, chukua vijana wa Jacaranda waende wafanye renovation, wajue pale dirisha ya kuingia iko wapi, mahali penye tunaweza ingia tukileta Raila Amolo Odinga tutaingia na wapi?
Kama mimi ni engineer, kama mimi ni engineer mkubwa hapo wangeacha tengeneza.
Kwa sababu MARTHA KOOME mwenye alikuwa kwa kiti, saa hii wewe ndio unajua kila kitu, unasema wapende wasipende. Sisi pia tunakuambia hivyo venye
Penda usipende,
unaambia MARTHA KOOME apende asipende, atafanya venye unataka.
pia wewe penda usipende,
Sisi pia tunakuambia tunakuja kutoa hapo, upende usipende. Asanteni.
penda usipende.
Ndio hii, piga hiyo kelele.